Makamanda, maofisa na askari wa Jeshi la Wananchi JKT pamoja na magereza mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri na viongozi mlionikaribisha leo hapa, pamoja na kamishna jenerali wa magereza kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya makabidhiano ya nyumba za Jeshi la Magereza zilizojengwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Nikiri kuwa leo nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nakumbuka tarehe 26 Novemba 2016 nilifanya ziara ya kushtukiza katika gereza hili la Ukonga. Niliyoyaona Baba Paroko amejaribu kuyaeleza. Na kwa bahati nzuri mke wangu mimi amezaliwa Ukonga. Amezaliwa kwenye nyumba za aina hii hii, ila zenyewe ni pale Field Force. Kwa hiyo ninayafahamu maisha ya nyumba hizi. Unapofika mahali nyumba zilizojengwa tangu enzi za ukoloni, lakini bado hata hazikarabatiwi, na wakati kuna wafungwa wanakula bure na kulala bure wako pale, saa nyingine ni jambo la kusikitisha. Ninafahamu kwa mfano JKT wana kambi nafikiri 24, magereza yako 129, si ndio? Ni 129. 129 katika nchi nzima. Kambi za JKT ziko 24, si ndio? 24. Sasa wenye kambi 24 wanakwenda kuwajengea wenye kambi 129. Nyumba hizi zimejengwa na JKT. Ni lazima ndugu zangu, na mimi niseme kwa dhati bila unafiki, tuna wajibu wa kujitathmini watu wa magereza.